Bana, unafahamu ya kwamba wiki mbili zilizopita msanii Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania, ambaye this time anatamba na albamu yake mpya maarufu kama Only One King yenye ngoma 16, ambapo zote kwa ujumla unaweza ukazisikiliza ndani ya dakika 56 tu, kuanzia ngoma ya kwanza Oya Oya mpaka ngoma ya mwisho Happy alomshirikisha Lapa Sarkodie kutokea pale nchini Ghana. Na hiyo album mpaka muda huu inapatikana kwenye all digital platform za kuuzia muziki duniani, nikimaanisha pale iTunes, Apple Music, Spotify, Tidal, Deezer, Mkito, Boomplay, Audiomack, bila kusahau pale YouTube, na huko inafanya poa ile kinoma noma ikivuna streams za kutosha. Na of course kama nilivyokuambia, hiyo wiki mbili iliyopita mtu mzima Alikiba alikutana na msanii Fally Ipupa all the way from pale DR Congo, ambaye makazi yake anaishi kule Paris nchini Ufaransa. Kama utakumbuka, wawili hao waliperform kwenye stage moja ilikuwa pale Man City, na before show haijaanza mtu mzima Fally Ipupa alifanya press conference na waandishi wa habari, miongoni mwa artist ambao ye binafsi alikiri na kuweka wazi kwamba wanakubali ile kinoma noma. Alimtaja msanii Diamond Platnumz kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava, ambaye before walikutana kwenye collab ya Inama, au sio? Lakini pia akamtaja mtu mzima Barnaba Classic kama miongoni mwa artist ambaye yeye binafsi anamkubali sana ile kinoma noma, lakini pia akamtaja mtu mzima Alikiba. Kama utakumbuka miaka kama 11 iliyopita mtu mzima Fally Ipupa na msanii Alikiba walikutana kwenye project ya 180 Across the World, ambapo huko ilikuwa ikiongozwa na mkali Robert Alakele. So Fally Ipupa na mtu mzima Alikiba walikutana katika ile project. So ni msanii ambaye anamkubali sana mtu mzima Alikiba, lakini pia wamefahamiana miaka 11 iliyopita. Na Fally Ipupa akiwa pale Clouds alikiri na kuweka wazi ya kwamba miongoni mwa best singer in Africa, akamtaja mtu mzima Alikiba kwamba ni fundi. So wawili hao huenda kuna collab ambayo tayari ikawa imeshafanyika. Kama utakumbuka, baada ya kumaliza ile show ambayo ilifanyika pale Mlimani City, of course Fally Ipupa na mtu mzima Alikiba walikutanishwa na mkurugenzi mkuu wa Clouds Media Group, nikimaanisha Joseph Kusaga, ambapo walikutana kwake kabisa na akawakutanisha wawili hao. So bila shaka huenda kukaa kuna mazungumzo ya ngoma ambayo very soon tunaweza tukaiona. Unafahamu ya kwamba tayari mtu mzima Fally Ipupa ameshafanya kolabo na msanii Diamond Platnumz, na mashabiki wengi of course wamekuwa na kiu kumuona Fally Ipupa akifanya ngoma na mtu mzima Alikiba. Za chini ya carpet kabisa zinadai ya kwamba huenda wawili hao wakawa tayari wameshaingia studio kwenda kutengeneza ngoma. Wewe unahisi ngoma hiyo itakuwa na ukali kiasi gani, ukizingatia Fally Ipupa ni fundi sana wa kuimba ngoma live, lakini pia ukimzungumzia Alikiba ni miongoni mwa msanii mkali sana kutokea hapa Afrika Mashariki ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuimba mziki wa live. Dondosha maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section, uniambie wawili hao wakikutana kwenye ngoma pamoja, hiyo kolabo itakuwa na ukali kiasi gani? Jina langu naitwa Ecristboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.